Mwenye motorbike ni nani?
Wenyeji wa mji wa Kabarnet, kaunti ya Baringo, walikumbana na kisa cha kushtua. Nyuki hawa isijulikane walikotoka, bila hodi waliamua kupiga kambi kwenye pikipiki hii iliyokuwa imeegeshwa kando ya barabara mjini humo. Lakini swali ni mbona waliamua kuvamia pikipiki na sio kwa maskani yao ya kawaida mitini?
Ishu ya hiyo nyuki ambayo ilishika pikipiki hiyo ni ya maajabu hapa kwetu, haijaifanyika siku ingine tena.
Kama nyuki inakuja wanashika kwa chochote kiombo fulani, lazima kuna laana, kuna laana. Kama hiyo vyombo, kama hiyo pikipiki kama imeibwa.
Umati ulikusanyika kwa mshangao, wakijiuliza mbona nyuki hao ni wapole, jambo ambalo si la kawaida kwao.
Hiyo jamaa mwenye pikipiki aidha ako friendly na hiyo nyuki ama jamaa iko kitu tu anajua yeye mwenyewe, kwa sababu katika mila yetu ya Kalenjin nyuki, hata si Kalenjin, nyuki huwa isikilizana paliko petroli ama diesel.
Wengine wakipiga picha za kumbukumbu. Mwenyewe aliporejea alipiga moyo konde, akagurumisha pikipiki na kuondoka bila ya kuzungumza na yoyote, asijali athari ya nyuki hao kwa umati uliokuwa umevutiwa na tukio hilo. Nyuki hao kwa kukosa kustahimili mwendo walitawanyika kote, huku wakitatiza shughuli sokoni humo, wenyeji wakihofia kujeruhiwa na nyuki hao waliovamia mji wao. Steve Shitera, Citizen Nipashe.